Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea na tafsiri ya surati Al-Adiyat. Tulisimama katika aya a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal insana lirabbihi lakanud. Na tumeelezea aya hii kwamba binadamu namna gani alivyokuwa mtovu wa fadhila, mwizi wa fadhila kwa Mola wake mlezi aliyempa kila kitu, badala ya kushukuru na kusema alhamdulillah, na katika kila hali aliyompendea Mwenyezi Mungu amweke mja huyu aseme alhamdulillah ala dhalika, aridhike kwa kila alichopewa na Mwenyezi Mungu, naye ndio atakuwa ni mwenye kujua fadhila za Mwenyezi Mungu na kumshukuru na kumhimidi. Wa innahu ala dhalika la shahid lakanud, al-insan kwa Mola wake lakanud, mwanadamu alivyo. Wa innahu ala dhalika la shahid, na hakika yeye katika hayo yeye mwenyewe ni shahidi, anashuhudia haya. Wa innahu, hadha dhamiri ya he hapa, inna al-insana ala dhalika, juu hayo hayo yepi? Ala kanudihi, kanud, wizi wa fadhila, mwenye kupinga, mwenye kukanusha, mwenye kukataa, mchoyo wa kila jambo. La shahid, inna na la tutia mkazo zaidi, la shahida, na shuhudia mwenyewe, yashhadu haluhu wa maqaluhu, mwenyewe. Na utamwona namna gani asiyeshukuru neema ya Mwenyezi Mungu, jambo lolote limkimharibikia katika kazi, likienda upande, likigeuka program, kahamishwa katika kazi au kafanya jambo lolote, analaumu tu, analalamika tu. Ikiwa pesa zake ndogo, mshahara gani tunaopata huu, mtu akimtosha hata hicho wala hicho, anajua kunong'oneka na kupiga kelele kila mara, anajua ku complain tu yeye. Maradhi anasema akiumwa kidogo, bwana sisi kuumwa si. Ya akhi, Mwenyezi Mungu anakupa mtihani, anakuondoshea mambo chungu zima. Maanake binadamu kwa kulaumu na kulalamika, hata ikiwa mwenyewe binafsi yake anajiona boring, anajiona hana, bwana sina mazaji, sina, najihisi ovyo, najihisi boring, sina la kufanya. Huna la kufanya, kumsaafu uliokuwa nao, yani hadithi za Mtume zilikuwa nazo, hujibabaishi ukautuliza moyo wako kwa vitu kama hivyo, ukapongeza ilmu, utaona binadamu yuko mbali na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hata aliyekuwa muumini naye pia kwa sababu utaona namna gani sisi hatusomi tukatafuta maana Qur'ani na maana hadithi za Mtume na nini dini inavyotuamrisha. Wallahi, kila mtu akishughulikia zaidi katika kutafuta ilmu ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani na katika tafsiri na katika vitabu vizuri vizuri vilivyochambua na kueleza mambo ya dini, utajiona wewe mwenyewe unakwenda kwa muda wako, unaelekea kwa muda wako. Kushuku sana, kushtaki sana, kulaumu sana, kucomplain sana, basi yataondoka wenyewe, kwa sababu Qur'ani inakupa utulivu. Mtu utaona ana complain juu ya mkewe, ana complain kwa jirani yake, siku zote yeye ndo yeye mwenye kulalamika tu, majirani wabaya wanifanyia hivyo hivi. Hutomuona mtu kama huyu mwenye kushukuru. Yani ndio tusema kama inna insana khuliqa halua idha massahu alkhairu manua. Alkhair anaikataza, anaizuia, hatoi. Ashar ndo anaishtaki kila mara kwa shar. Ina maana kwamba anapo complain mbele ya binadamu mwenziwe, inakuwa anamshtaki Mwenyezi Mungu kwa kiumbe cha Mwenyezi Mungu, lakini hajui kwamba hayo anayofanya yote kwa kuto kumshukuru Mwenyezi Mungu kunampelekea kuwa kanud, kunampelekea kukosa kheri nyingi sana. Binadamu kama huyu Wa innahu ala dhalika la shahidi. Kwa upande mwingine tukizama nake nini, kwamba yashhadu ala hawa yashhaduna ala anfusihim biljuhud bilkanud, wanashuhudia dhidi ya nafsi zao, shahidina ala anfusihim bilkufri. Wakati mwingine hawasemi kwamba sisi hivi sisi hivi makafiri, lakini siku unapokuwa vitendo vyao wanavyovifanya, kama hawa makafiri wenye kuabudu masanamu, vitendo vyao kwa kupangusa kwenye sanamu na kuweka nadhiri na kukaa itikafu katika masanamu yao, hawasemi kwa sisi tunaabudu, lakini wakati mwingine, lakini nini, vitendo vyao vinajieleza na mikono yao. Ikiwa siku ya Kiyama kusudio aya hii, basi mikono yao, miguu yao, ndimi zao zitafungwa, vitu viungo vyao vitasema. Yaum alqiyama haithu nini tantiqu al-a'dha, hakuna kujadiliana chochote hapo, watasema tu. Na hawa kwa sababu washirikina wanashuhudia nafsi zao kwa kufuru yao walikuwa nayo, walikuwa wanasema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bilkufr, hawezi kuamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Madhal kanud, basi binadamu huyu wanashuhudia nafsi yao kwa kufuru waliokuwa nayo, na siku ya Kiyama innahu ala dhalika la wa innahu ala dhalika la shahid, ikiwa kusudio kama tulivyosema siku ya Kiyama, basi yauma alqiyama yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Hivi ndivyo wanaosema aya. Siku hiyo watashuhudia, itawashuhudia dhidi ya nafsi yao, Itashuhudia na kuiambia yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum, ndimi zao, mikono yao, miguu yao yote itashuhudia bima kanu ya'malun, walikuwa wakiyafanya. Naam, alyawma nakhtimu ala afwahihim. Na pia katika aya surati Yasin tunasoma alyawma, leo siku ya Kiyama hiyo, shahidina ala anfusihim wa huwa innahu ala dhalika la shahid. Ikiwa alyawma yakhtimu ala afwahihim, nakhtimu ala afwahihim, tutafunga midomo yao, watukallimuna aidihim, na itakayotusemesha Mwenyezi Mungu anasema ni mikono yao, watashhadu arjuluhum, na miguu yao itatoa ushahidi bima kanu yaksibun, walikuwa wakiachuma. Kwa nini watasema kuambia mikono na miguu, watasema lima shahidtum alaina, kwa nini mnashuhudia dhidi yetu na ilhali nyinyi mlikuwa pamoja, tulikuwa pamoja sisi. La, siku hiyo itajibu mikono, miguu itajibu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay, aliyetufanya tuweze kusema ni Allah mwenye kuamrisha kila kitu kiseme siku hiyo. Kwa hivyo ikiwa maksudio kwamba innahu ala dhalika la shahidi yaum alqiyama wa innahu ala dhalika shahidi, katika vitendo vyake na katika kuishi kwake, inaweza kuwa hivi, inaweza kuwa vile, lakini kwa binadamu huyu kanud huyu anashuhudia mwenyewe ile kule kupinga kwake na ukavu wake na kukataa kwake na wizi wa fadhila wake, yote atajielezea mwenyewe siku hiyo. Tukija katika aya inayofuatia, wa innahu lihubbil khairi la shadid. Wa innahu, lakini kabla kuja hapa, tukitazama kule aya kitu kimoja, tukitazama ile aya iliyopita, wa innahu ala dhalika la shahid. Je, innahu tunaweza kusema ni innahu ni Allah, inna Allaha ala dhalika la shahid. Mwenyezi Mungu anajua yote na anashuhudia yote haya na atamweleza kile alichokifanya. Naam, inaweza kuwa, lakini tukiwa tunasema innal insana lirabbihi lakanud, ikiwa insana katika aya ndio aliyotajwa, wa innahu, dhamiri ya he hapa inarudi kwa huyo insan, ni uzito zaidi kuliko kusema innahu lianna wa inna Allah wa innahu wa innal insana ala dhalika ala kanudihi la shahid, anajishuhudia mwenyewe, au wa inna Allaha ala dhalika. Kwa hiyo kule kwa utovu wa wizi wa fadhila wao Mwenyezi Mungu anashuhudia, na kwa hivyo atamlipa kwa mujibu wa kwa jibu wa vitendo vyake alivyovifanya. Haya, tunakuja wa innahu, na hakika ya mwenyewe. Kwa hivyo ukitazama aya zote dhamiri inafuatia kwa insan, inna linsana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika shahid wa inna linsana ala dhalika lashahid wa innahu lihubbi lkhairi lashadid wa inna linsana lihubbi lkhairi lashadid. Kwa hivyo wa innahu ni yeye huyu binadamu, inaleta maana zaidi kwamba mwenyewe anashuhudia na yale aliyofanya, na huyu ni mtu ni ambaye wa innahu lihubbi lkhairi lashadid, ye innahu, na kwa hakika huyu bila shaka binadamu ana nguvu shadid wa kupenda mali. Alkhairi imetafsiriwa kama kwamba ni mali. Wa innahu lihubbi lkhairi lashadid, Allahu samma almal khairan, Mwenyezi Mungu ameita mali hapa ni khairi, kama ilivyokuja katika aya nyingine, kaza masala ya urithi ilipokuja, kutiba alaikum idha hadhara ahadakumul mautu, mmeandikiwa mmefaridhishiwa kwamba ikimfikia mtu mauti au an intaraka khairan alwasiya, aweke wasia akiwacha khaira, maana intaraka almali, yani akiwacha mali, alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin, intaraka khairan alwasiyatu lilwalidaini walaqrabin. Ina maana kwamba hapa khairi imetumika kama kwamba ni mali, na hivi ndivyo wengi walivyofasiri. Kwa binadamu mwenye kupenda mali, wa innahu lihubbi lkhairi la shadid, anaona kheri ni kwake, ingawaje inaweza kuwa mali ni kheri na mali ni shar, lakini hapa Mwenyezi Mungu ametamka kwa mujibu alivyo hawa kanud, huyu mtu huyu naye anapenda mali sana na ni mwizi wa fadhila na hapendi kutoa chake, na kwa hivyo almal inaweza kuwa shar na inaweza kuwa kheri. Inakuwa kheri sana inapotumika kwa njia apendayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika manufaa, na ikawa neema kubwa sana. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini kuhusu mali? Amesema ni'ma almalu as-salihu lil'abdi as-salih, ni'ma almalu as-salih lil'abdi as-salih, ni neema, ni kheri mali iliyokuwa njema, mali isiyokuwa na riba, isiyokuwa mali ya haramu, mali safi, mali ya halali, ikiwa nayo mja ulikuwa mwema, alabdu salih, basi kwake inakuwa neema kubwa sana, ni kheri kubwa sana. Neema almalu salihu lilabdi salih. Na masahaba wengi walikuwa katika hali nzuri sana, katika hali ya kutumia mali zao katika mambo ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Alisema kuhusu Abubakar Siddiq, alisema ma nafa'ani malun mithla ma nafa'ani malu Abi Bakr. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani mali ya Abubakar ilivyomsaidia, anasema ma nafa'ani malun mithla ma nafa'ani malu Abi Bakr, haijanifaa mali yote kama ilivyonifaa mali ya Abubakar. Uthman ibn Affan alipokuwa mali yake akitumia katika mambo ya kheri, kanunua kisima Bihr Roma, katengeneza jeshi kubwa wakati wa nini, kwa mali yake, kwa kuwanulia farasi na vifaa vingine vinavyohitajika katika vita, jeshi al-usra. Alitengeneza jeshi mpaka ikafika hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Amesema ma dharra Uthmana ma amila ba'da al-yawm, ma dharra Uthmana ma amila ba'da al-yawm, haitomdhuru kitu, hatakuwa na baya lolote Uthmani kwa kile atachokifanya baada ya leo. Yani Mwenyezi Mungu kishamkubalia tayari.
Na si mtu wa kufanya makosa hata akaingia kwenye dhambi, bali ni mtu wa kufanya kheri daima. Basi mtu huyu kambashiria pepo kwamba amali zake zote zitakuwa njema baada ya leo, kwa mali aliyotoa, kwa kheri aliyofanya. La, Uthmani na afanye anachotaka kufanya, pepo yake inamsubiri. Kishaambiwa kabisa, kisha shinda na kwenda peponi. Madhara Uthmana ma amila baada al-yawm, naam, haitomdhuru chochote kile tulichokifanya baada ya leo Uthman ibn Affan. Allahumma arda an Uthman fa inni anhu radin. Alimalizia kusema mtu maneno hayo, Allahumma ardi an Uthmana fa inni anhu radin, ewe Mola uridhike na Uthman kwa kuwa mimi ni radhi naye. Haya iko katika mali ya kheri, watu waliotumia mali zao katika mambo ya kheri. Lakini kanud huyu binadamu anastahiki kwenda motoni, wa innahu lihubil khairi shadid, anapenda sana mali, kutoa hapendi kutoa. Jinsi anavyopenda mali hata kutoa anaona nyingi. Na kwa hivyo kinyume chake pia, yani tusitizame upande kwamba mali na kheri, pia na mali inaweza kuwa ni shari. Na hapa tutaona namna gani Qarun na mali zake, na akadidimizwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa jeuri zake na kufri zake. Alipoambiwa mshukuru Mwenyezi Mungu akasema nini? Innama utituhu ala ilmin indi, hii mali hii kwa ilmu yangu mwenyewe nilikuwa nayo ndio nimeipata. Wanasahau kwamba hii mali inaweza kuwa kheri, inaweza kuwa shari, kama alivyosema Mtume saa sallam katika hadithi sahih akhraja al-Albani fi sahih at-Tirmidhi, anasema kwamba innama dunya li arba'ati nafar, hakika dunia kwa watu wanne. Mtu wa mwanzo, abdun razaqahu Allahu malan wa ilman, mja Mwenyezi Mungu amemruzuku mali na ilmu. Fahuwa yattaqi fihi rabbah, ikawa mali ile anamcha Mwenyezi Mungu kwayo, kwa hiyo mali. Wayasilu fihi rahima, anawasilisha koo yake, ukoo wake. Wayalamu lillahi fihi haqqan, na anajua kwa ilmu yake na mali aliyokuwa nayo anajua haki ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Fahadha biafdalil manazil, hicho ndicho cheo kikubwa zaidi kuliko vyovyote. Na mtu wa pili kasema nini? Wa abdun, na mja, razaqahu Allahu ilman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku ilmu, walam yarzuqhu malan, lakini hajaruzukiwa mali. Ikawa mtu huyu fahuwa sadiqu niyya, nia yake ni ya kweli, anakusudia hasa vile anavyosema, yaqulu law anna li malan la amiltu biamali fulan, anasema hivi, lau ningelikuwa na mali mimi basi ningelifanya kama amali aliyofanya mtu fulani, yule mtu mwema aliopewa ilmu na mali akawa anatoa, na yeye anatamani awe kama yeye. Fahuwa biniyatihi faajruhuma sawa. Fahuwa, huyu mtu huyu asiyekuwa na mali lakini ana ilmu, akatamani kufanya kama yule mwenye mali na ilmu akafanya ya kheri, anatamani na wewe kwa nia yake ilivyokuwa safi. Fahuwa biniyatihi faajruhuma sawa, watalipwa malipo sawa sawa na yule mwenye mali. Huyu ni mtu wa pili alipewa ilmu bila mali. Na akataja wa abdun razaqahu Allahu malan walam yarzuqhu ilman, Mwenyezi Mungu amemruzuku mali lakini hajamruzuku ilmu. Yakhbatu fi malihi bighairi ilm, basi akitumia tumia, akipoteza poteza tu, akiskonda mali yake bila ilmu yote. Wala yattaqi fihi rabbah, wala hamchi Mwenyezi Mungu katika mali hii, hufanya maovu chungu zima na maasi. Wala yasilu fihi rahima, wala shughuliki wafanya wema watu wake.
Wala ya'lamu lillahi fi haqqan, wala hajui nini haki ya Mwenyezi Mungu katika mali ile, katika nafsi yake. Fahadha biakhbath almanazil, hii ni manzila, cheo kibaya kabisa. Huyu aina ya tatu, Mwenyezi Mungu amempa mali, hajampa ilmu. Lakini hasa aina ya nne aliyosema Mtume sasa, innama dunya li arbaati nafar, ni kwa watu wane. Aina nne ni abdun lam yarzuqhu Allahu malan wala ilman, mtu huyu la hajapewa mali wala hajapewa ilmu, hana chochote alichokuwa nacho. Najua yote haya, fahuwa yaqulu law anna li malan, lao ningelikuwa na mali, la amiltu fihi biamal fulan, ningelifanya kwa mali hiyo kama alivyofanya fulani. Namna gani anavyochezea mali, namna gani anavyopoteza mali kwa maasi, anaona raha vile anavyofanya. Kwa hivyo mtu huyu fahuwa biniyatihi, huyu atalipwa kwa mujibu wa nia yake. Fawizruhuma sawa, uovu wao na dhambi zao zinakuwa sawa sawa. Kwa hivyo hapa tunaona namna gani mali inapokuwa kwa njia ya kheri au kwa njia ya shari. Tukirudi kwenye aya, wa innahu lihubbil khairi la shadid. Kwa hivyo kwa upande tunaona kwamba mali inaweza kuwa ndio sababu kubwa ya kumtokomeza mtu katika moto, katika jahannam. Mali ni hatari sana, na Mtume saa sallam ametuzindua sana katika masala ya mali. Kupenda mali kunamsababisha mtu kwenda motoni, kuna kibr, kuzuia mali, kufanya mambo maovu machafu, ufisadi, kama alivyosema katika hadithi nyingine pia Mtume sasa katika Sahihi Muslim anasema, yaqulu ibnu Adam mali mali, binadamu anasema mali mali, mali yangu mali yangu. Qala wa hal laka ya ibna Adam min malika, huna kitu gani katika mali yako ila isipokuwa ma akalta fa afnaita, isipokuwa kile ulichokila ndo kilikuwa chako ukakitoa, alafu kenda chooni ukakitoa, au labista, au ukakivaa nguo ulizonunua ukazivaa, faablaita, mpaka zikachakaa ukazitupa, au tasaddaqta faamdait, au ukatoa sadaka ikawa ile zikenda kusubiri siku yake, ukaona hicho ndio ulichokisevu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah wa innahu lihubbi lkhairi la shadid. Inshallah tuendelea na aya afala ya'lamu idha bu'thira ma fi lqubur wa husila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawmaidhin la khabir. Hadha wallahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.